Tumalizie habari muhimu leo hii na habari kutoka huko Goma ambako masaa 48 yaliyopewa kundi la M23 kuacha vita dhidi ya jeshi la taifa FARDC na MONUSCO yamekwisha jioni ya siku ya tano hii majira ya mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Kumaliza mwaka ni tunda, tunawateremshia bei ya mashini ya kutotoa vifaranga. Mashine ya kutotoa vifaranga 264 bei inakuwa dolari 248. Mashine ya kutotoa vifaranga 528 bei inakuwa 290. Mashine ya kutotoa vifaranga 1056 bei inakuwa 349 tu. Karibuni basi, harakisha ili mashini yako tupate kukupakizia mbele ya wakati. Unaweza kutafuta kupitia website kwa namba ambayo mnaiona hapo, ama mkatupigia moja kwa moja katika WhatsApp yetu. Asante, tutafurahi sana kuwahudumia.
Karibu mara tena kuweza kuungana nasi kwa ajili ya kupata habari katika siku ya leo. Kumbuka kwamba uchambuzi wa habari zetu unagubikwa mara kwa mara na ukurasa wa habari muhimu leo hii, makala ya michezo na burudani, pamoja na makala ya uchumi na biashara, bila kuweka kando ripoti za waandishi wetu wa habari toka kona mbalimbali. Kwa kuletea uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, niite Nikodem Kashindi Bon Samaritain, nitasaidiwa mitamboni naye Antoine Malashi. Kwa niaba ya wenzangu utakaoshiriki nao nasema asante msikilizaji, karibu tuambatane pamoja mwanzo hadi mwisho. Naam, barabara msikilizaji, kama ilivyo ada na desturi, ni fursa kwako kuweza kupata habari muhimu leo hii kabla ya kuanzisha kwa kina uchambuzi wa habari zetu.
Asante sana kunipatia fursa hii. Ni Kodemu Kashindi Le Bon Samaritain. Wacha tuanze habari muhimu na habari kutoka hapa ndani ya jiji la Baraka. Chumba cha MONUSCO Uvira husika na masuala ya kiraia kimekutana na vijana na wanafunzi wa vyuo vikuu ili kwa pamoja kujadili namna ya kurejesha uhusiano, kupambana na ujeuri, vivyo hivyo kuondolewa hali ya chuki ili kujenga amani ndani ya jiji la Baraka jimboni Kivu Kusini. Huko Mboko ni kwamba baadhi ya walimu wa shule za msingi ndani ya division ndogo ya elimu ya Fizi ya tatu Pamboko katika sekta Tanganyika wanasema kulahumu juu ya uchovu wa taratibu za kuomba na kupata vitambulisho vya watoto wao kusoma kwa bure kwenye sekondari, ambako wanataja kuombwa pesa 20,000 kwa kila mwanafunzi, kauli ambayo imetupiliwa mbali naye mkuu wa division ndogo hiyo ya Fizi ya tatu Bwana Erike Mwacha. Huko Mukera ni kwamba watu wawili ikiwa dereva na msaidizi wake wa gari iliyokuwa anatokea Mukera kujielekeza kwa mlima wamepelekwa sehemu isiyojulikana hadi sasa baada ya kutekwa na watu wenye kushikilia silaha kati ya kijiji cha Mukera na Itota siku ya ine ya wiki hii tunayo. Tumalizie habari muhimu leo hii na habari kutoka huko Goma ambako masaa 48 yaliyopewa kundi la M23 kuacha vita dhidi ya jeshi la taifa FARDC na MONUSCO yamekwisha jioni ya siku ya tano hii majira ya mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ni hayo tu ambayo tulikuwa nayo kwenye habari muhimu leo hii, Bwana Nikodem Kashindi Le Bon Samaritain.
Asante Eboston Bin Mweta kwa habari muhimu kwa siku ya leo msikilizaji. Na sasa tuangazie kwa kina uchambuzi wa habari zetu, tukianzia katika jiji la Baraka. Ni kwamba kupitia mwaliko wa kamati la vijana katika jiji la Baraka, Profesa Engineer Nyamanjoku Ishibwe la Obed ameendesha mjadala mkubwa pa Baraka ndani ya chumba cha Miladeni Club siku ya tano ya wiki tunayo, chini ya mada kuu isemayo matatizo ya umaskini eneo la Fizi Itombwe au Ubembe kwa ujumla, nini mchango wa vijana na wafanyabiashara. Kwake Patient Rafiki Abainya, kiongozi wa vijana ndani ya jiji la Baraka, ametaja kuna kuwa na vigezo vingi vinavyopelekea vijana kuishi maisha ya umaskini kama alivyoeleza.
Piste de solution zimeonekana, causes zilionekana kwanza huo maskini, ikiwemo miongoni mwa vijana kudharau kazi, vijana kutokujituma, vijana kuto Kuwa na experience ambao wengine wanafanya pembeni, na mapiste de solution zimetoka kwamba vijana wajitume kazini, wasitegemee sana mambo ya kupokea kutoka nje kwa wengine. Sisi wenyewe ndio tunaweza kujirevolutione, yani kujikatalia hali hiyo ya kutokugusa udongo. Udongo ndio muko richesse yote, na kama Fizi kuko rutuba sana, lakini sababu ya ile negligence ya kutokujituma kazini ndio kwa maana tunaendelea kuhangaika, tunaendelea kutegemea ma ONG. Lakini kama vijana wanakubali kulima, tusiachie kazi ya kulima Warundi, lakini tuutilize hata main d'oeuvre yetu local, itatusaidia kupata pesa na kupata mavuno kwa wingi kwa ajili ya kujitegemea kimaisha.
Hali kadhalika upande wake Profesa Nyamanjoko Ishibwela Obed ambaye alikuwa mkufunzi wa siku amewaomba vijana kujitolea na hivyo kufanya kazi za kila namna ambazo zinakuwa zikiruhusika kiserikali katika hali ya kupambana na janga hilo la umaskini katika eneo la Fizi, Itombwe na Ubembe kwa ujumla. Nyamanjoko Ishibwela Obed amezungumza nasi.
Vijana ni nguvu, na ndio maana tulijiinteresse ku vijana zaidi sana. Unajua vijana ile kuikala chini kuto kutumika, mama aende kushamba ashinde kule, kutoka kule akie kupiga kupiga, achie chakula kumeza, na babiana biko toujours pale kuongea kucheza ludo, ila hakuna mwaye tuendelee. Na ndio maana tunainvite ba vijana wapende kazi sana, kusudi tujaribu kuendelea mbele, sino tutaendelea umaskini. Umaskini, njaa inafukuziwa na kazi, lakini hatupende kazi, si njaa itabakia tu. Et donc tunapenda vijana wageuke, tupende kazi ya mulimo. Ule mama kama alikuwa anafanya kakare mbili, kama vijana namsindikiza atafanya kare 10.
Le changement de mentalité.
Kukuwe le changement de mentalité, soit gisi mzee anasema hapa. Vijana na jiji la Baraka ni kusema tutumike kwa kufukuza njaa, na kama inawezekana tuache mambo ya kutegemea kupokea chakula. Tuache mambo ya kutegemea kupata franka, badubukie nipokeza franka kusudi niende nunua chakula. Ile tuko mu pauvreté extrême na haikukuwa vile mbele. Inafaa ile mambo ishe. Sisi peke tupende kazi ya kulima, tuko tunasindikiza wa bibi yetu shambani, tusindikize wa mama shambani, pale akushinda tuko tunacheza ludo, tunacheza soro ama tunacheza tu karata. Ile inakuwa mambo ya kuleta njaa na tutakuwa wa maskini zaidi.
Tusalie bado katika jiji hili la Baraka, msikilizaji, na habari zisemazo kuwa chumba cha MONUSCO Uvira husika na masuala ya kiraia kimekutana na vijana na wanafunzi wa vyuo vikuu ili kwa pamoja kujadili namna ya kurejesha uhusiano, kupambana na ujeuri, vivyo hivyo na kuondoa hali ya chuki ili kujenga amani na maendeleo ndani ya jiji la Baraka jimboni Kivu ya Kusini. Mada nyingi zimezungumziwa kwa muda wa siku hizo mbili, ambapo kiongozi wa ofisi ya MONUSCO Kasimi Bamba amepongeza vya kutosha vijana na kuwaomba kuwa mfano bora ndani ya jamii. Radio Kivu imeshiriki kwenye mkutano huo wa mafunzo ya siku mbili kupitia mwenzetu wa Soki Lubenda Julbert, na amekusanya mengi kupitia ripoti yake hapa studioni.
Katika mkutano huo uliokusanya tabaka mbalimbali za vijana toka makata na eneo tofauti ili kujadiliana, mada kadhaa zimezungumziwa mkiwemo kazi na jukumu la vijana kwa kudumisha usalama pamoja na kupambana dhidi ya mizozo ambayo inaweza kuibuka. Vivyo hivyo, vijana walionyeshwa kuhusu mpango uliopo kati ya serikali ya DRC na MONUSCO kwa makubaliano ya kuondoka ifikapo mwaka 2024, huku wakionyeshwa pia kazi tofauti zilizotendwa na MONUSCO hasa upande wa usalama, kuboresha amani na kusaidia nchi ya DRC kwa kuandaa uchaguzi ulio sahihi na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa yote hayo, vijana walioshiriki mafunzo hayo wamepongeza na kutaja kuondolewa kitambaa cheusi usoni. Upande wake, kiongozi wa ofisi ya MONUSCO Uvira, Kasim Bamba, amewataka vijana kuwa makini na kuelewa mambo kadha wa kadha kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na MONUSCO na sio kubebwa, kwani wao ndio nguvu kazi ya kesho.
Je demande la contribution de cette population-là À la restauration de la paix et de la sécurité en collaborant avec les autorités gouvernement et en collaborant avec la MONUSCO.
Ninaomba mchango wa raia kwa kurejesha amani na usalama kwa ushirikiano na viongozi wa serikali pamoja na MONUSCO.
L'expression des sentiments anti-MONUSCO, comme je dis, procède d'une malconnaissance ou mauvaise connaissance de ce que nous faisons.
Vitendo vya kupinga MONUSCO kwa ujeuri vinakuwa na vinyume vya kutokujua yale tunayoyatenda.
Et j'ai été particulièrement heureux de partager le contenu du plan de transition et du mandat.
Nimefurahi sana kwa kujadili pamoja nanyi mpango wa muda wa MONUSCO na mpangilio uliopo, na ninafikiri kwamba nimefaulu kwa malengo ya kuhamasisha dhidi ya mpango huo.
Et je pense que
Hivyo basi ninaita vijana ambao tumejadili pamoja nao kwa kuwapa ujumbe leo kuwa na matumaini na serikali yao na MONUSCO kwa kazi ya kurejesha amani na usalama pa Baraka kwa upekee ambako twapatikana kwa leo.
cet objectif-là qui était de sensibiliser sur ces instruments a été atteint. J'en appelle à la population ou aux jeunes à qui nous sommes adressés aujourd'hui de faire confiance à leur gouvernement et dans la MONUSCO pour le travail de la restauration de la paix et de la sécurité à Baraka plus particulièrement où nous sommes.
Upande wa vijana walipongeza na kutaja kuwa kuchelewa kwa kuoneshwa kwa watu plani hiyo iliyesainiwa tangu mwaka 2019 iliyopita imesababisha vinyume vingi. Hawa wamedai kupeleka injili ndani ya jamii ili kuhakikisha kwamba kila mtu ameelewa ujumbe.
Wakati serikali yetu pamoja na MONUSCO walikamata hatua hizo ni tangu mwaka jana mwezi wa 9, lakini hawakupata fursa ya kuhamasisha raia ili waelewe nini walikubaliana. Na baada ya kuona kwamba hali mbaya zinaendelea kufanyika mbele ya macho ya MONUSCO bila wao kufanya chochote, na hiyo ikaleta chachu mbaya, ikalazimisha watu kufanya kile walichofanya katika eneo za Nord Kivu. Sasa kulingana na mafunzo ya leo, sisi tumeona kwamba walichokubaliana na serikali kina umuhimu wake. Tuna imani kwamba kulingana na hichi ambacho wamesema, raia wakielewa kwamba 2024 wataondoka, nadhani hiyo hali ya kutoelewana, hali ya kuona MONUSCO kama adui itapungua.
Apparemment tulikuwa nasema MONUSCO iende na kumbi gouvernement ilikuwa isha planifié déjà avant si tuanze revendiquer par les manifestations kama il faut MONUSCO iende. Alors à partir ya hii kikao ya leo, donc bametukumbusha tena davantage kama muache ma manifestation, muache kurevendiquer MONUSCO iende, parce que tulishakafanya plan depuis zamani. Inutile tena kusema shie ba jeune ou bien population ya ville de Baraka, pourquoi pas ya territoire ya Fizi, tuendelee tena kumanifester les sentiments anti MONUSCO.
Kisha kufata mafundisho kutoka wenzetu wa MONUSCO, mimi nilikuja kugundua vitu fulani fulani ambavyo tulikuwa hatuvijui na tumevisikia kwa siku ya leo. Kuko déjà processus ya retrait ya MONUSCO mu toute l'étendue ya République. Kuliko kuandamana juu ya serikali, sisi tunaandamana kwa MONUSCO kusema ya kwamba iondoke. Na waza wakati mwingine nitakuwa na jukumu ya kuelewa na kuelewesha watu ya kwamba hiki tunapaswa tukifanya hivi mwakati fulani.
Tuelekee huko Mukera, msikilizaji, ni kwamba watu wawili akiwemo dereva pamoja na msaidizi wake wa gari iliyokuwa ikitokea maeneo ya Mukera kujielekeza kwenye eneo la Mulima wamepelekwa sehemu isiyojulikana hadi sasa baada ya kutekwa na watu wenye kumiliki silaha kwenye eneo kati ya kijiji cha Mukera na Itota siku ya 4 ya wiki tunayo katika sekta ya Mutambala tarafani Fizi. Mboka Olengo Ishie Tumbula wa 13, kiongozi wa kijiji cha Mukera, katika mahojiano yake na redio ya kijamii Kivu kwenye laini ya simu akiwa pa Mukera kati, ametaja kuwa watu hao wenye silaha walifaulu kubeba wafanyakazi hao wawili wa gari sehemu isiyojulikana pasipo kuchukua kitu chochote ndani ya gari. Huyu ameomba vyombo vya usalama hasa jeshi la taifa FARDC kufanya kila liwezekanalo ili kugundua wapi raia hao wasio na hatia walipo, pia wahalifu waweze kukamatwa na kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Kiongozi huyo wa Mukera Mboka Olengo Ishio Tumbula wa 13 amehojiwa na redio ya kijamii Kivu kwenye laini ya simu na kuleta picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Kati ya Mukera na Itota huko gari ambayo ilishikwa na waporaji, alafu wakabeba dereva wa hiyo gari na msaidizi wake mmoja, wakawabeba porini, lakini hawakupora kitu chochote hicho, na mpaka sasa gari ilikuwa inachukuliwa na dereva mwingine, gari kwa Mukera, lakini wale watu walibebewa porini hadi sasa hivi wako porini. Basi kama jinsi wanavyohadisia, toka Itota salama kufika hapo katikati ya Itota Mukera, kaona watu watatu wanaoshikilia silaha wakatokea porini na wakawasimamisha Na wakasimama hadi mpaka jinsi walivyobeba hao watu porini. Baada ya kupata taarifa hiyo, nilimuita mkuu wa jeshi la FARDC hapa Mukera, akatuma vikosi wakaenda kufanya uchunguzi, na kwa sasa wangali wanafanya uchunguzi, bado hawajafanikiwa. Hadi mpaka kwa sasa watu wenyewe wanaofanya vitendo kama na hivyo vya ujeuri bado hawajajulikana kama ni wanani. Tunafikiria wakuu wa jeshi au vyombo husika vya usalama vizidishe kufanya kazi zao ili wakaaji wawe na usalama kwa usafiri wa maeneo kama na hayo. Wakaaji wote wa Mukera na wa vijiji kando kando, watu wawe makini na wawe macho, wakiona watu wa nia mbaya kama na wao wawe wepesi kwa kuja kupeleka taarifa ili vyombo husika vya usalama vishughulikie na kufanya uchunguzi na kushika wahalifu wao ili waripotie makosa yao kwenye vyombo vya sheria. Ndio wasiwasi kubwa ambao tunayo. Vitendo kama na hivyo vitaleta wasiwasi kubwa na kuogopesha wakaaji kufanya usafiri ndani ya barabara hizo.
Na msikilizaji, na sasa tunajiunga na mwenzetu Omari Makelele Ozile kwa ukurasa wa michezo na burudani, akiwa tayari anasogea kwenye meza ya matangazo akiwa na namba 10 mgongoni. Ozile, karibu kazini kwako.
Na barabara kabisa, mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka. Ni kwamba michuano ya ligi ya nyumbani ima championnat local itaweza kutimua vumbi katika wiki yake ya sita siku ya Ijumaa mosi ya tariki 26 Novemba 2022 kwenye uwanja wa Maendeleo, ambako mechi mbili zitapigwa mapema majira saa 7 na dakika 30 mchana. Timu ya FC Mwemezi Sport watawapokea vijana wa FC Nouveau Regime, huku kwenye majira saa 9 na dakika 30 vuta ni kuvute kati ya Osema Sanze ambao watawakaribisha vijana wa DC Urafiki. Kutokana na mechi hiyo, mchezaji wa DC Urafiki Bale Banga maarufu Bale amewataka mashabiki wote wa DC Urafiki kumiminika uwanjani, kwani ushindi utaonekana kwa vyovyote vile kutokana na ujio wake kwenye klabu hiyo ya DC Urafiki.
Naweza nikasema mashabiki wawe tu tayari kwa kuja kushangilia mechi ya kesho, maana Mungu atasaidia, vitu vitakuwa ni vizuri sana. Najua tulikuja kuongeza nguvu, ila vitu vitakuwa ni vizuri sana, yani wategemee kutoka kwetu yani.
Tuangazie sasa habari za kombe la dunia ambayo inaendelea kutimua vumbi huko Katari. Ni kwamba timu ya Senegal imeanza kurudisha matumaini ya mashabiki wa soka katika bara la Afrika kwenye michuano ya kombe la dunia huko Qatar. Hivyo ni baada ya kuwatambia waandaaji wa michuano hiyo Qatar mabao 3-1. Qatar baada ya kupoteza mechi hiyo wamekuwa na asilimia kubwa ya kuweza kuaga mashindano hayo japokuwa yameandaliwa kwenye nchi yao. Lakini mapema majira ya saa 6 mchana ya siku ya tano ya wiki tunayo, timu ya Iran waliweza kuwatambia timu ya Pays de Galles yake Gareth Bale mabao 2-0. Lakini vile vile kwa sasa timu ya Uholanzi wako uwanjani kupambana dhidi ya Equateur, huku majira ya saa 3 usiku vijana wa England watakuwa uso kwa uso dhidi ya Marekani. Lakini siku ya Ijumaa mosi ya tariki 26 Novemba 2022 michuano hiyo itaweza kuendelea ambako mechi 4 zitapigwa. Majira saa 9 mchana wawakilishi wengine wa Afrika Tunisia wataweza kukipiga dhidi ya Australia, huku majira saa 9 mchana timu ya Poland watawakaribisha vijana wa Arabie Saoudite, na kwenye majira saa 12 jioni timu ya Ufaransa watapambana vikali dhidi ya Denmark, huku majira saa 3 usiku vijana wa Argentina yake Lionel Andres Messi kocha la Purga Torotoro watakipiga dhidi ya Mexico. Sina la ziada na weka nukta kwenye habari za michezo.
Msikilizaji, endapo ndo unatoka kujiunga nasi, kumbuka kwamba unasikiliza vema uchambuzi wa habari zetu ukikujia moja kwa moja kutoka kituo bora cha matangazo, redio ya kijamii Kivu kwenye 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni wasaa wa makala ya uchumi na biashara pamoja naye da Charlotte Fatuma Sandra akiwa tayari pia amewasili hapa studioni.
Shukran sana. Siku ya leo kwenye dondoo ya biashara na uchumi nimewaandalia wasikilizaji wetu dondoo ya sabuni ya Ble ambayo yatajwa kuwa kuna tofauti wa kurangua nayo, kwani wakati huu bei inapanda na hivyo ni tofauti na awali ambako sabuni ilikuwa ikiranguliwa kwa bei ndogo na kuuzishwa kwa bei ndogo. Ila wakati huu sabuni ambayo ilikuwa ikinunuliwa 200 leo inanunuliwa pesa 500.
Mengi ndugu msikilizaji, sikiliza kutoka kwa mchuuzi huyu.
Hii soko ni Maison Escale na ninauzisha masabuni ya bleu ya kufulia. Sabuni hizi ninazirangua mu niveau ya Uvira, tunalangula $25 na sisi tunakuya kuziuzisha hapa mu niveau ya 55,000. Faida tunapata faida ndogo sana, ndio maana tunapandisha bei tije moya mu 2500. Kwa hiyo wakati sabuni inapanda bei juu taux ya dolari nayo iko yulu sana, na matransport na nini, njia hakuna, binakuya njia ya mai, ndio maana vitu viko bei yulu kabisa. Magumu iko mingi sana juu kunakuta unauzisha vitu muhii bei, sasa utaenda langula unaenda kuta binapanda bei. Hiyo inakuwa ni magumu yenyewe natuuzi sana tena sana. Kazi nashukuru juu inanisaidia, watoto wanasoma na pia ninalipa nyumba hapa kwenye ninatumikia na kulipa mataxe mbalimbali waleta hivyo na hivyo, ndio mafaa ya hii kazi.
Sina la ziada ndugu msikilizaji, hapo ndipo natia nukta ndani ya uchumi na biashara siku ya leo.
Tuangazie uchambuzi wa habari zetu msikilizaji, na ukurasa wa habari zingine, tukielekea huko Mboko ambako baadhi ya walimu wa shule za msingi ndani ya division ndogo ya kielimu ya Fizi ya tatu Pamboko kati makao makuu ya sekta ya Tanganyika tarafani Fizi wamesema kulalama juu ya uchovu wa taratibu za kuomba na kupata vitambulisho vya watoto wao kusoma kwa bure kwenye sekondari, ambako wanawataja kuombwa pesa 20,000 za Kongo kwa kila mwanafunzi wa sekondari ambaye mzazi wake ni mwalimu wa primari, kauli ambayo pia upande mwingine imeonekana kutupiliwa mbali naye mkuu wa division ndogo ya kielimu ya Fizi ya tatu Bwana Eric Mwacha. Kwa mujibu wa baadhi ya walimu waliohojiana nao, wametaja kushangazwa na utaratibu wa kupata fursa ya watoto wao kusoma kwa bure kwenye sekondari, ambako walimu wamoja wamesema kuombwa kwa sasa pesa 20,000 kwa kila mwanafunzi akiwa ni mtoto wake mwenye kusoma kwenye sekondari. Jambo hilo limeweza kuwapa kero na kuomba wakuu viongozi kuingilia kati, kama alivyoeleza hapa mmoja kwenye laini ya simu ambaye hakutaka jina lake lijulikane.
Bo sie tuko walimu wa Mboko. Sasa kulitokaka barua moya inasema kama mtu kama iko mwalimu na iko na mtoto mwenye anasoma secondaire, bale watoto wanapasha kusoma kwa bure. Ne kwa kuhakikisha kama ni watoto yako unapasha kupita ku sous-division kwenda kulomba karatasi ya justification kama ni mtoto wako. Mais chose drôle, tunafika pale ku sous-division wanatuambia kama kila karatasi ya kila mtoto moya tunapasha kuipata mtu bapatie 20,000 francs congolais par tête ya kila mtoto. Sasa tunakosa kuelewa ndio jinsi ile barua yenyewe ilitoka gouvernement inasema ama ni watu ndio na wanakwenda kutunga vile, tunakosa kuelewa. Na ndio maana maoni yetu ilikuwa ni kutaka kupata ile vikaratasi ili wale watoto wetu waendelee kusoma kama vile serikali ya Kongo inasema, lakini ile sasa mavene ile inakuwa sasa vile kikwazo na watoto wanaanza kufukuzwa, na tuliwaambia wakuu viongozi wa masomo kama wachunge mpaka tupate ile makaratasi, lakini mpaka hivi watoto wanaanza kuwatuzia kama tutafanya namna gani. Hivi inakuwa sasa muda wa miezi 2 tangu masomo kufunguliwa na mpaka sasa inakuwa miezi 2 wanaanza kufukuza wale watoto. Ni watoto wa walimu karibu wengi, kwa sababu unaona walimu hao washakuwa na watoto déjà wako wanasoma déjà ku secondaire, na ndio maana wale watoto wote hivyo wanahangaika, wanafukuzwa.
Hata hivyo, upande wake mkuu kiongozi wa division ndogo ya kielimu ya Fizi ya tatu amekanusha katokato kauli hiyo, huku akiomba kwa walimu kwenda kumuona na kupeleka vithibitisho vya wao kuonyesha kwamba wanaombwa pesa hizo 20,000 pesa za Kongo kwa kila mwanafunzi ili kupata vyeti. Eric Mwacha amezungumza na Radio Kivu kwenye laini ya simu na kutoa mwangaza.
Non, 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 c'est faux, c'est faux, c'est faux, on ne paye rien, rien. D'ailleurs hakuna hata document yenye biko wanajaza. Si tunalomba juste attestation ya nani ya naissance yenye na confirme pa paternité, kutuonesha kama réellement ule mtoto iko enfant biologique wa mwalimu, na kama anafika c'est sans condition on paye. D'ailleurs hivi tuko tunaongea na wewe ningaliki mu bureau sec SG ko na lipisha 20,000 francs nani document ya balimu ku primaire kwenda kwa lomba ku secondaire. C'est vraiment une information inconnue. Na mwenyewe analombewa zile acha nione mimi mwenyewe.
Unadhani walimu wanaweza wakafikisha malalamiko kwenye Radio Kivu kwa bure kama hiyo mambo haiko kule Suprove?
Sasa unataka bwana mtangazaji nikubali kama iko na mimi siviyui? Kuko mtu alikuonesha reçu ya Suni Jeda alilipa 20,000 juu
Anasema watoto wao wameanza kufukuzwa na dokima mpaka hivi wanakuwa
Oui, watoto wao watafukuzwa kama baleti attestation de naissance. Kila mwalimu anawajibika kuleta attestation de naissance yenye na prouve kama ule mtoto mwenye nalombea faveur ni mtoto biologique. Ce ne sont pas tous les enfants, utaleta mtoto wa muyomba wala shangazi. Ile tu ndio condition, na ikifika à l'heure où je vous parle, je suis au bureau, je signe, il y a pas de problème. Message ya kuwa confirmer walimu ni kusema kama niko Mboko et les portes de la sous-division sont grandement ouvertes pour les accueillir. Alete tu attestation de naissance kwa sababu sisi instruction nasema kama c'est pour les enfants biologiques, na mkongomani hali yake halisi tunaijua. Mtu anaweza penda alete mtoto wa shangazi, mtoto wa muyomba, utajikuta kama école secondaire zinakuwa envahi. Ah, voilà. Donc tunalazimisha mtu analeta attestation ya nani ya naissance kusha ku mairie comme ya Baraka ama ku secteur yenyewe na prouver kama réellement ule mtoto mwenye ku secondaire et l'enfant biologique ya ule mwalimu wetu wa primaire. Et là automatiquement je signe. Hakuna mathématique mbili et on ne demande absolument rien. Je le dis à haute voix.
Na hatimaye ni ukurasa wa habari za mikoani, msikilizaji, tukianzia na huko Goma, makao makuu ya jimbo la Kivu Kaskazini, ambako masaa 48 yaliyokuwa yamepewa kundi la M23 kuacha vita dhidi ya jeshi la taifa FARDC pamoja na MONUSCO yamekwisha jioni ya siku ya tano majira ya mashariki mwa DRC, ambako mpaka sasa hakuna kilichobadilika. Kulingana na hayo, vuguvugu la Veranda Musanga Hima Groupe de Pression jimboni Kivu Kaskazini katika mji wa Goma limesema makubaliano ya Luanda hapo nchini Angola ni upuuzi mtupu, kwani kwa sasa kundi la M23 linaonekana kuingiza vikosi vingi mara kwa mara kwenye maeneo mbalimbali kutoka nchi ya Rwanda pamoja na huko Uganda. Mengi zaidi ni katika ripoti ya mwenzetu Charlotte Fatuma Sandra hapa studioni ikiangazia.
Katika mazungumzo na vyombo vya habari pagoma mchana wa siku ya tano wiki hii, Patrick Eriki, mratibu wa Veranda Msanga, ameonyesha kuwa mikaba ya Luanda nchini Angola ni upuuzi, hasa pale ambapo M23 linaonekana kutupilia mbali yaliyochukuliwa pa Luanda, kama alivyoeleza kwenye laini ya simu ya WhatsApp kisha mkutano huo pagoma.
Bon, aksanti kwa swali mwandishi wa habari. Kwa muda huu tuko naongea hapa siku ya tano hapa, tunakuwa tukiwajulisha kwamba viongozi wanajua tuisha wainforme M23 ayo biko nasema itoke, lakini wao kwa sasa leo niko nakujulisha kwa saa hii wao wana renforcer, wanapata renfort mingi sana tena kutoka Uganda na Rwanda, inafika hapa Rugari na huko nani Tongo. Renfort hiyo inakuya kwa lengo ya kukamata mji wa Goma na waweze kukamata teritwari ya Masisi, waatake teritwari ya Masisi. Na sisi tunakuwa tukijiuliza sasa, nyinyi mnasema mtu atoke na yeye anakataa. Sasa nyinyi mnasema mbo mnangoya mumwache yeye peke atatoka ku volonte yake. Sisi tunajua kama hiyo ma resolution za Luanda hiyo ni aventure, na hiyo aventure wakongomani ni kwa sababu viongozi wao wanakuwa wakilala, lakini sisi kama vile raia tunaweza kulomba wakongomani wote mahali wanakuwa wakuwe macho, hasa hapa mjini Goma, Kibati. Na cha kujulisha kwamba hapa Kibati tunaona hawa wa Kenya wiko wanakuya huku wanasema wanatafuta jenga hapa base, na tunasikia kwamba itakuwa base na nani zone tampon. Hiyo zone tampon yani ni kusema ni ya kuempêcher FARDC isiatake na M23 nayo isiatake. Na tunajiuliza hii mambo yote biko natuelezea, oh wa Kenya wanakia saidia Kongo, eske haiko kutudistraire kama vile tuliweza kudenoncer kila siku. Hii zone tampon yenye wanatafuta installer hapa biko na planir. Mimi mwenyewe niko hapa Kibati, hapa Mulave niko naona biko na planir, wanatafuta tia hapa mazone tampon ya kusema, manake ni kusema wanatafuta kiatu kutudistraire ili tena tuweze kuona M23 ikie tu surprendre, kwa sababu hii mambo ya kusema ma mission de paix kama hii ya Wakenya tuliipata na njia vile vile MONUSCO nayo ilikuya nchini kwetu, na leo tunaona matunda ya kuona kwamba MONUSCO ilikialeta amani. Leo tunakutana kwamba walikia kutudistraire na kutulalisha na biko natimiza mpango ya Wanyarwanda na mpango ya Marekani ili waweze kufika kugabula nchi yetu.
Na mwishowe, mratibu wa Veranda Msanga ameonyesha kuwa suluhisho pekee juu ya uvamizi wa Rwanda kupitia M23 ni Wakongomani wenyewe kusimama wima kwa kuonyesha uzalendo, kwani viongozi wengi wanakumbwa na siasa. Patrick Eriki amerejea mara tena.
Na ndio maana tuko na dénoncer na kusema kwamba hii vita sisi population tuweze kujua kwamba haiko gouvernement ndio itatuganyere hii vita, kwa sababu gouvernement iko na maaccords zake. Tshisekedi alisigner maaccords, sasa iko anashindwa sema, anashindwa kamata maposition jo anayo kama alikamata yeye peke alisigner, na sasa alisigner ile maaccords, bakongomani habakukuwa pale, na ndio maana ni sie bakongomani tutajimalizia hii vita. Hapana tusingoe aseme Kinshasa tena, kwa sababu tuishona wana garder silence na ile silence yao iko coupable parce que banaya kama mbo mkubwa alisigner maaccords kuwe na sisi kama vile wakongomani hatutaitika kwa kweli, na tuko tayari kufanya yote juu na chini. Kama ni mipanga watu watauana, omwe tutapigana, mais kujirassurer kama hatuwezi tika tukue ukoloni wa Rwanda. Inchi kama Kongo kubwa hatuwezi tika peuple na peuple kubwa sawa Kongomani, hatuwezi tika kuwa Rwanda itucoloniser. Hii mambo misiku nyingi tuliweza kuwasapoti na kuweza kusema kwa ajili ya amani, okay, tunaacha tuishi nao, lakini tunakia kutana kwanja inakuwa madharau na viongozi wetu wanakuwa wa complice ndani ya hii mambo, na ndio maana tunasema sisi hatutaitika, ila kama ni kusema wanatafuta leta usalama wakuje watusaidie, mais kama hawalete usalama mjuma moya, nakwambia kwamba wakongomani hawataitika, na tutaweza kumobiliser sisi wenyewe raia, na tutaweza kuangalia nini tunafanya juu chini, ili hawa wa M23 watoke ku Trois Antennes na watoke Kibumba, watoke Rugari, watoke Rumangabo, watoke Rutshuru Centre, watoke Kiwanja Tongo na mahali pote, kwa sababu tukingoya hii gouvernement yetu nchi yetu yote inaweza enda na hapo tu biko Kinshasa mabiro pale, kwa sababu wanajua abo biko mabiro climatisé, biko msécurité, hawangaike na kitu. Mzungu ama Mkenya ama Mganda haizi kuya kufa juu ya kusema Kongomani apate amani. Hapana, wanakuya makoro, wanakia makoro yao ya maintérêt économique na social. Alors ile yabo vile hatuyangaikie, kwa sababu tunajua kama njo lengo yabo. Hata Waganda wiko huku Beni ni maintérêt économique, unaona wiko nachunga barabara kusema bashenge barabara paske biashara yao iko inaingia Mkongo, na ile ndio inabaleta bote ni maintérêt économique. Lakini kusema kutupigania vita ni sisi wenyewe Wakongomani njo tunapasha pigana hii vita.
Fahamu kuwa kulingana na Radio Faransa, msemaji wa M23 Willy Ngoma amesema kuwa wao hawahusiki hata kwa karibu au kwa mbali na mkataba wa Luanda Angola mpaka malalamiko yao yatekelezwe.
Tuelekee huko Kalemie. Ni kwamba ni Jumatano Novemba 23 mwaka wa 2022 ndipo kulifanyika kikao kikubwa cha kuzungumzia maendeleo ya elimu bure ndani ya jimbo la kielimu la Tanganyika. Kikao hicho kilikusanya viongozi wa majimbo madogo madogo ya kielimu, viongozi wa shule za msingi na zile za sekondari chini ya uongozi wa jimbo la kielimu la Tanganyika. Kutoka Kalemie, mwenzetu Olombwe Didier Doctor ana mengi zaidi.
Walikuwa zaidi ya watu 100, miongoni mwao viongozi wa Masu Division jimboni ya EPST, mainspekta wa pool na wale wa itinera, viongozi wa mashule ya sekondari na ya msingi na wengine kadhalika. Kwenye msingi wa kikao hicho ni suala la kutangaza hatua yake waziri kitaifa ahusikaye na masuala ya elimu ya sekondari pamoja na kitekniki Profesa Tony Mwaba, lakini pia kuchunguza namna hali ya elimu ya msingi kwa bure inakuwa inaendelea ndani ya jimbo la maadibisho Tanganyika ya kwanza. Kwa yale kuhusu hatua ya waziri, kiongozi wa kikao hicho Gregory Boloma akiwa direkta jimboni wa EPST Tanganyika ya kwanza anakuwa anazungumzia kwanza kuhusu kupiga saluti kwenye bendera ya taifa, ikiwa hatua ambayo inatakiwa kuanzishwa tangu Alhamisi hii 24 Novemba 2022 nao wanafunzi, na hiyo kila siku kabla ya kuingia madarasani na kufuatiwa na majifunzo ya sayansi kuhusu uraia bora. Tofauti na hapo, mnenaji wa siku aligusia pia suala la kupinga matendo kinyume na sheria ndani ya sekta ya shule, ni kama vile kesi ya kuomba pesa kwa kuendesha uchunguzi wa vyeti vya wanafunzi wa kuhitimisha elimu ya sekondari na hata pia kuomba kwa hali mbaya pesa shuleni.
Nous avons ce devoir de relayer chaque instruction qui nous provient de la haute hiérarchie auprès de nos collaborateurs du terrain.
Tunayo wajibu ya kupasha kila hatua mpya inayotokea ngazi ya juu kwa wanafasi wetu wanaotumika sehemu nyingi. Kama mnavyojua, waziri mwenye kuhusika na majifunzo nchini aliwahi kutuma kwa viongozi wa majimbo la majifunzo hatua kadhalika kwa kuweza kuboresha sekta ya majifunzo nchini DRC, kama vile kutoa heshima mbele ya bendera ya nchi hii kwa ajili ya kufunza wanashule na hata vilevile walimu
C'est alors que Son Excellence, Monsieur le ministre de l'EPST, avait envoyé à l'intention des directeurs provinciaux de l'EPST certaines instructions allant dans le sens de redynamisation du système éducatif. Entre autres, il y a le relancement des activités du salut au drapeau pour Inculquer les notions élémentaires du civisme de la part des enfants et voire même est devenu obsolète.
Wananchi, kwa sababu kitendo kile hakikuwa nafanyika tena.
Na kwa yale kuhusu kuchunguza namna hali ya elimu kwa bure inakuwa inaendelea ndani ya mashule ya msingi jimboni ya elimu Tanganyika ya kwanza, hatua kama na hii inakuwa nafanyikishwa kwa pasent 100%, anaeleza Gregory Boloma na kujipongeza kwa hilo.
Kwa kweli mpango wa masomo kwa bure ni ukweli kwa pasenti 100 ndani ya jimbo la majifunzo Tanganyika ya kwanza, isipokuwa tu vinyume vidogo vidogo vinavyotokana na siasa hiyo, na tayari tuko tunatafuta suluhisho.
Effectivement, il y a l'effectivité de la gratuité dans l'œuvre institution scolaire qui s'évalue, puisqu'on a évalué ça en termes de pourcentage, à 100%. Hormis les effets induits de la gratuité que nous sommes en train de décortiquer par-ci par-là pour le redressement, en train de décortiquer par-ci par-là pour le redressement de notre système éducatif.
Katika hatua mpya yake waziri kitaifa usikae na masuala ya elimu ni pamoja na kwamba picha ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo inakuwa natakiwa kuwekwa ndani ya maofisi ya mashule na maeneo yote husika na masuala ya elimu. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Ni kupitia ripoti yako Lombwe DJ Doctor ndipo tumekamilisha bila shaka uchambuzi wa habari zetu. Msikilizaji, shukrani za dhati zikuendee wewe ambao umekwenda kutusikiliza kuanza mwanzo hadi mwisho. Sintokosa kuwashukuru wenzangu tulioambatana nao. Asante kwa Antoine Malashi Santiago aliyokuwa kwenye dawati la mitambo. Naitwa Nikodem Kashindi Bon Samaritan iliyekuletea uchambuzi wa habari hizi. Msikilizaji, sina la ziada na kutakia kila laheri.